Niwapongeze sana kwa utayari wa kuleta maendeleo kwenye mtaa wetu. Si jambo rahisi na hili halipatikani kote. Kati ya mitaa 10 ya kata yetu ya Kihonda, nyie mmekuwa mstari wa mbele, kwanza kwa kujenga ofisi za mtaa, mkijua kwamba serikali inaanzia chini huku mliko. Serikali yoyote duniani lazima ianzie wananchi waliko. Sasa nyie mnatekeleza kwa vitendo, hongereni sana. Nikasema kuwa na watendaji wakawa na ofisi nzuri, wakashughulikia changamoto zetu za ardhi, migogoro na ulinzi haitoshi. Ni vyema hawa tuliokabidhi dhamana ya ulinzi na usalama wetu na mali zetu kwenye mtaa wetu, kata ya Kihonda na kata za jirani za Mkundi na Lukobe, au watoto mliowazaa, nikasema tunahitaji kuwepo kwa ofisi ya usalama. Sio polisi wanatoka kule wanafanya operation, wawepo hapa. Mkaamua kujenga kituo cha polisi, na ni kituo kikubwa kwa sababu milioni 104,167,000, yaani 207 ni hela nyingi. Tunaweza kuwa na nyumba za kawaida, lakini mahala panapotuhakikishia usalama basi pawe na ardhi ya kuhudumia wanakiegea A, kata ya Kihonda na kata za jirani za Mkundi na Lukobe. Safari mliyoianzisha sio nyepesi, safari ngumu, inahitaji kujitoa, inahitaji kujituma kama mlivyoanza, inahitaji kuwekeza rasilimali zenu, nguvu kazi, lakini fedha kuchangishana na kila mtu atakachoweza kuleta tofali, simenti, nondo, msumari, ufundi, ili tufanikishe kuwa na kituo cha kisasa. Ninawapongeza kwa sababu mmeona mbali, hamjawa binafsi, na hata kwenye taarifa yenu imebainisha hilo kwamba kituo hiki kitahudumia usalama kwenye kata zote tatu. Hongereni sana. Mimi niwahakikishie wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, serikali ya mkoa na manispaa, tutahakikisha kituo hiki kinakamilika. Tuweza kuwaomba msibaki nyuma sasa, nyie mtuonyeshe mfano. Najua kuna wadau wanaofanya kazi kwenye maeneo haya mbalimbali. Mheshimiwa Diwani, hamasisha watu wako na hata hizo kata za jirani waje, kwa sababu watahudumiwa na kituo hiki. Kama kuna wadau wachangie, wadau wote wachangie, na imani itaongea na mheshimiwa mbunge, yuko nje ya eneo hili kimajukumu, tamuomba na yeye haje atoe anachokitoa, kwa sababu hii itaenda kusaidia sio tu wana Kihonda na bali hata watu wanaopita. Na kwa kuwa ni eneo la usalama, kuna watoto, hii njia ya kwenda Dodoma, Dar es Salaam inapitisha magari mengi. Kuna watoto wataokolewa kwa kituo hiki kuwepo, kuna wazee, lakini ujambazi utakoma na kupafanya hapa pawe mahali salama kwa wenyeji na wageni. Kwa hiyo mmefanya uamuzi thabiti, na serikali yoyote makini duniani kama serikali inayoongozwa na CCM ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lazima tuhimize maendeleo yanayotokana na wananchi. Tunachokisisitiza kupitia wataalamu wetu wa maendeleo ya jamii ni wananchi kubaini fursa mbalimbali zinazowazunguka, kuweka mikakati ya kuzitumia na kuzifikia, kujiletea maendeleo wenyewe. Maendeleo yako kwa mtu mmoja mmoja, yako kwenye kaya, yapo kwenye jamii. Ni sisi kwa kuleta hiki na kile tutaleta maendeleo halisi, tutakisha usalama wetu. Mimi kwa kazi mlioifanya nimeahidi serikali tutashirikiana na nyie, lakini mimi nimekuja na mifuko 45 ya simenti kuchangia ujenzi huu.
Ndugu zangu, mimi nimegubikwa na furaha na faraja ya kuona kwamba wanakiegea tunaonyesha njia kwa wananchi wenzetu na kutambua kuwa nchi hii si ya mwingine yoyote isipokuwa yetu sisi, na hawezi kutujengea mtu yoyote isipokuwa sisi wenyewe. Niwahakikishie hakuna jambo jema linaishia njiani. Jambo likiwa na nia njema siku zote hufika mwisho na mafanikio yake hutokea. Hata hapa leo kiongozi wetu anapofika, naibu katibu mkuu anaposikia taarifa hizi kwamba wananchi hawa wameona kujipambania wao wenyewe ili mradi kulinda mali zao na usalama wao, lakini kikubwa zaidi ni kupanda mbegu ya mti ambao ukikua hujui matunda utakula wewe, atakula mwingine, lakini upo tayari kuupanda. Hilo ndio kubwa zaidi, na mimi niwapongeze sana.
Tunakukaribisha sana Kiegea na tunakushukuru sana, kwani umefanya wana Kiegea wajione kwamba hawajasahaulika wanapotembelewa na viongozi wakubwa kitaifa.
Inaleta faraja sana, na naamini utatuzi wa changamoto zao unafikia kwenye hatima njema. Ni kwamba hapa tuna ili jengo la kituo cha polisi, lakini pia wananchi hawa walishatoa michango yao ya kutosha. Wananchi hawa wamekuwa wakitoa michango yao kwa nguvu na mali na hali. Wamejenga ofisi ya serikali ya mtaa, na mkurugenzi wa manispaa tunamshukuru, ametoa fungu la kuja kumalizia. Hivi tunavyozungumza ofisi yetu iko maridadi kabisa. Ona hilo, wananchi tulivyowapa taarifa ya kwamba sasa kituo cha polisi hapa ni muhimu, na wao wameona, kwa sababu wao ndio wanaoteseka na changamoto za kufata huduma ya kipolisi kwenda mbali kutoka kwenye eneo lao. Mpaka hapa tulikofikia ni kwamba wananchi wamejitahidi ya kutosha na bado wanaendelea kuhakikisha eneo hili linakamilika. Mpaka sasa wameweza kufikia kwenye hatua hii ya msingi. Bajeti iliyosomwa ya mradi kwenye hatua ya boma ni tofali 4, lakini mpaka sasa tumekuwa na uhakika wa tofali 1400. Kwa hiyo tuna utofauti wa tofali kama 3000 ambako tumekuwa tunaendelea kutafuta michango kwa kuhakikisha ili boma linasimama. Lakini pia tuna uhitaji wa nondo 64. Lakini pia tuna uhitaji wa mifuko ya simenti kwa sababu bajeti yetu mpaka kufika kwenye boma inahitajika mifuko 440. Lakini mpaka sasa tuna mifuko 84 ambayo tunaendelea nayo kwenye hatua ya sasa. Kwa hiyo tuna upungufu wa mifuko kama 356. Lakini tunashukuru pia mkurugenzi ametupa gari na ametujazia mafuta kwa ajili ya kusomba kifusi. Hivi sasa hivi gari iko Boropit inapakia kifusi. Kwa hiyo tunakushukuru wewe pamoja na mkurugenzi. Lakini wananchi hawa bado wamekuwa wako tayari kwa lolote litakalokuwa linahitajika wakati wowote, iwe mchana au usiku, tunaweza tukawaita kama hivi leo walivyojitokeza, wameacha shughuli wakijua mgeni wetu unafika. Tunakukaribisha sana.
Mradi uliopo mbele yetu ni mradi unaojengwa kwa nguvu za wananchi. Nawashukuru wananchi wa mtaa wa Kiegea, maana kwa pamoja tulijadili kwenye mkutano juu ya kujenga kituo cha polisi. Kwa hiyo zimetoka hizi ni nguvu za wananchi na wadau mpaka tuliofikia hapa. Naomba nimshukuru Mheshimiwa Diwani pamoja na viongozi wote wa kata ambao nao kwetu wametoa msaada wa mifuko 45 ya simenti kwa ajili ya kushiriki ujenzi katika mradi huu wa kituo cha polisi. Mradi huu umetupelekea kutokana eneo letu lilikuwa limegubikwa na wimbi la wizi, vibaka, uvunjaji, ndipo wananchi walipoona kwamba ipo haja ya kujenga kituo cha polisi katika mtaa wetu.
Kwa kuona hivyo, wananchi wa mtaa wa Kiegea A walikubaliana kuanzisha ujenzi wa kituo cha polisi ili kuweza kupata huduma za ulinzi na usalama kwa karibu. Mradi huu wa ujenzi wa kituo cha polisi katika mtaa wa Kiegea A ulianzishwa kwa lengo kusogeza huduma za kiulinzi na usalama kwa wananchi wa mtaa wa Kiegea A na maeneo ya jirani. Wazo la mradi lilitokana na changamoto za kiusalama zilizokuwa zikijitokeza katika eneo hili. Wananchi kwa kushirikiana na uongozi wa jeshi la polisi, uongozi wa kata na uongozi wa mtaa wa Kiegea A waliibua wazo la ujenzi wa kituo cha polisi ndani ya mtaa na kuanza mchakato wa utekelezaji wa wazo hilo. Jumla ya gharama za mradi ni 103,167,207.
Ni kwamba tulikuwa hatuna kituo ambacho kilikuwa na umbali tunapokwenda kule kutumia kutoka hapa kwenda kukipata kituo cha huduma hii ya polisi inatumia shilingi 5,000 kwenda na kurudi shilingi 5,000. Hata ndugu akipata tatizo tunatumia gharama hizo. Ndio maana tumeamua kwa nguvu zetu ili tusogeze huduma hiyo.
Changamoto tulikuwa tunaipata mtaani, wizi wa kuku, wizi ndani, unavunjiwa, unaibiwa.
Kwa hiyo sasa tuhamasishane sisi sote, tuinue kalenda tutawakabidhi wao, wao watupe sisi taarifa, si ndio?
Haya, watu wanachomwa chomwa visu ovyo.
Si amesema mwenyewe, mmemsikia?
Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru changamoto yetu Mungu ataipokea na viongozi wataipokea, kitaimarishwa kituo cha polisi.
Na meya yupo, mheshimiwa stahiki meya yupo, na nyie ni mashahidi na mbingu zinasikia na juma hili linashuhudia. Asante, naomba niweke tofali afu tuende.